Sijafika mahali hapa nilikuwa na biashara zingine zikawa haziendi, kila ninachojaribu kufanya hakifanyiki.
Ndio. Ndio.
Nikaja hapa kwenye hii madhabahu nikaanza sasa na mwaka sasa.
Ndio. Ehe.
Baada ya kuanza kwenye hii madhabahu nikawa nikichukua mafuta naenda nasema kwenye zile biashara nabii hazikusonga wala hazikufanya chochote.
Ndio.
Siku nilipoona sasa nimechoka, nikaondoka nikavuka maji.
Ndio.
Nilipofika kule nilienda na mafuta.
Ndio.
Nikafungua biashara nyingine kwa mtaji mdogo sana.
Ndio.
Mtaji wa shilingi 40,000.
Ndio.
Huku nilikuwa na biashara zenye mtaji zaidi ya milioni 10, lakini hazikuzaa.
Ndio. Mhm.
Nilipofika pale nilimwaga mafuta ya nabii nikasema, Mungu, mahali hapa nitapamiliki na nitafanya biashara.
Ndio. Ehe.
Mauzo yale ya siku ya kwanza nilitoa sadaka.
Mm. Ndio.
Nikasema, Mungu, naomba usimame na mimi kwenye hii biashara. Ilikuwa ni biashara ndogo sana.
Mhm.
Siku ya kwanza ya pili nikainuka vita. Nikaona nimerudishiwa ile kodi yangu ambayo nililipa lile eneo baada ya mafuta.
Mm. Baada ya mafuta tu. Ehe.
Nikapokea kwa ule bosi akasema, hapa huruhusiwi tena kufanya biashara, kodi yako tumekuingizia kwenye akaunti.
Ehe.
Nikasema sawa. Nikarudi nikatoka tena nikarudi hapa nabii sijamkuta. Nilipiga magoti hapa.
Ehe.
Nikasema, Mungu wa Nabii Joshua, naanza na wewe. Na kama lile eneo si langu kweli na kodi yangu imesharudishwa kwenye akaunti, mimi nashukuru, nasema asante na imani utanipa tena sehemu nyingine.
Ehe. Mm. Mm.
Nilivyorudi kule nikapigiwa tena simu, nikaambiwa ile kodi ilete uendelee kufanya biashara.
Mm.
Nabii nikaenda tena nikatoa ile kodi. Kuanzia hapo nilifanya biashara kwa viwango ambavyo nilikuwa mpaka naogopa.
Mm. Mpaka unaogopa.
Ikainuka tena vita, wakasema pale siruhusiwi kufanya biashara.
Mm.
Nikapelekwa makao makuu ya serikali.
Mm. Mm.
Nabii nilipaka mafuta tu hapa. Nikasema, Mungu wa Nabii Joshua, naomba unipe kibali.
Mm.
Nilipofika mahali pale, kamishna mkuu wa ile nchi alisema, naomba huyu binti aendelee kufanya biashara mpaka hapo atakapotaka yeye kuondoka.
Mm. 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 Amen.
Kwa hiyo wale maadui walizidi kunitambulisha kwenye lile eneo.
Amen.
Mpaka sasa nafanya biashara pale na biashara yangu inaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Vita, kila vita inayoinuka inashindwa.
Amen.
Mafuta ya Nabii Joshua yanatisha na yanaongea.
Amen. Amen.
Ukisema Mungu wa Nabii Joshua, kupitia haya mafuta nataka hiki na hiki, lazima kitakuwa.
Mm. Amen.
Kitu ambacho unachokiomba tu, usikate tamaa.
Amen. Amen.
Na usianzishe kitu bila mfumo wa kiroho wa madhabahu ambao unaamini inaweza ikafanya.
Amen. Amen. Basi Mungu akathibitishe zaidi zaidi.
Amina.